Maafisa wa Ukraine wamekimbilia kumtetea rais wao Volodymyr Zelensky baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumtaja kuwa dikteta. Mzozo wa umma kati ya Trump na Zelensky uliongezeka siku ya Jumatano wakati rais huyo wa Marekani alipomuita Zelensky dikteta bila uchaguzi na kumshutumu kwa kuidanganya Washington kuandaa misaada katika vita ambayo hawezi kushinda. Trump pia alidai kwamba Zelensky anafanya kazi mbaya na hatabaki na nchi isipokuwa afikie makubaliano ya kusitisha mapigano na Urusi. Wanasiasa kadhaa mashuhuri wakiwemo wale ambao wamekuwa wakikosoa serikali ya Zelensky siku za nyuma walizungumza katika utetezi wao. Katika chapisho kwenye ukurasa wa mtandao wa X, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha aliandika kwamba Ukraine ilistahimili shambulio baya zaidi la kijeshi katika historia ya kisasa ya Ulaya. Watu wa Ukraine na rais wao Zelensky walikataa kukubali shinikizo la Putin, alisema mwanasiasa huyo, akidai kwamba hakuna mtu anayeweza kulazimisha Ukraine kukata tamaa. Tunaweza kupenda na kutompenda Zelensky, tunaweza kulaani matendo yake au kuyapongeza kwa sababu yeye ni rais wetu. Tunaweza kumpenda au kutompenda Zelensky, tunaweza kulaani matendo yake au kuyapongeza kwa sababu yeye ni rais wetu. Boris Filatov, ambaye ni meya wa jiji la Dnipro ambalo ni jiji la nne kwa ukubwa nchini Ukraine, aliandika kwenye mtandao wa Facebook. Alisema kuwa sio Marekani na Urusi na hazina haki yoyote ya kuongea vibaya kuhusu Zelensky. Ingawa muhula wa urais wa miaka 5 wa Zelensky ulimalizika mnamo Mei mwaka 2024, hakuna uchaguzi mpya ambao umeitishwa kwa sababu ya sheria ya kijeshi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba hamchukulii tena Zelensky kuwa kiongozi halali wa nchi. Trump alidai siku ya Jumanne kwamba kiwango cha idhini ya Zelensky ni asilimia 4 na akapendekeza uchaguzi uitishwe haraka. Zelensky alijibu kwa kutaja kura ya rais ambayo yeye alikuwa na asilimia 57. Ikiwa mtu anataka kuchukua nafasi yangu hivi sasa haitatokea, alisema Zelensky. Umaarufu wake uliongezeka hadi asilimia 90 wakati wa miezi ya kwanza ya mzozo na Urusi mnamo mwaka 2022, lakini tangu wakati huo umepungua kwa sababu ya hasara kubwa kwenye uwanja wa vita na shida za kiuchumi. Katika mahojiano kwenye shirika la habari la NBC News mapema mwezi huu, Zelensky alisisitiza kwamba Ukraine ina nafasi ndogo ya kuishi bila msaada wa Marekani. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance alimwonya Zelensky Jumatano kwamba kwa kumsema vibaya Trump hatajifanyia lolote. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutaendelea basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huo huko mashariki, huko Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.